Hatimaye mzee Wasira anachukua nafasi ya mzee Kinana. Stephen Masato Wasira aliyezaliwa mwaka 1945 katika wilaya ya Bunda mkoa wa Mara ni mwanasiasa mkongwe wa Tanzania. Alianza elimu yake ya msingi katika shule za Barili, Nyamitilwa na Kisangwa kati ya miaka 1956 na mwaka 1963. Baadaye alisoma elimu ya sekondari kupitia British Tutorial College kati ya 1964 na 1967 ambapo alihitimu kidato chake cha nne. Kati ya mwaka 1967 na mwaka 1973, Wasira alihudumu kama katibu wa wilaya wa TANU. Mwaka 1975 aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, nafasi aliyoishikilia hadi 1982 alipohamishiwa kuwa afisa mwandamizi katika ubalozi wa Tanzania mjini Washington DC, Marekani. Akiwa huko alisoma na kuhitimu shahada ya kwanza ya uchumi na uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha American University mwaka 1985. Pia alipata shahada ya uzamili na usimamizi wa umma kutoka chuo hicho mwaka 1986. Wasira alianza safari yake ya ubunge mwaka 1970 akiwakilisha jimbo la Mwibara hadi mwaka 1975 na kisha jimbo la Bunda kuanzia mwaka 1985. Katika kipindi hiki aliteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwa ni pamoja na naibu waziri wa kilimo, naibu waziri wa serikali za mitaa na waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo. Mwaka 1995, baada ya kushindwa katika kura za maoni ndani ya CCM, alihamia NCCR Mageuzi na kushinda ubunge wa jimbo la Bunda. Hata hivyo, mwaka 1996 Mahakama Kuu ilitengua ushindi wake kutokana na dosari za uchaguzi. Baada ya kipindi kifupi nje ya siasa, alirejea CCM na mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mbunge wa Bunda, nafasi aliyoishikilia hadi mwaka 2015. Katika utumishi wake, Wasira ameshika nyadhifa mbalimbali za uwaziri ikiwa ni pamoja na waziri wa kilimo, chakula na ushirika, waziri wa maji na waziri wa nchi, ofisi ya Rais, mahusiano na uratibu. Pia amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM tangu mwaka 2007 na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho tangu mwaka 2011. Lakini ikumbukwe kwamba ndiye mtu anayeshika rekodi ya mbunge mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuchaguliwa Tanzania. Alikuwa mbunge wa kuchaguliwa akiwa na miaka 23 tu, wakati ule jimbo likiwa linaitwa Kibara. Na leo hii hatimaye ameweza kuchukua nafasi ya Kinana. Nini maoni yako kufuatia hii? Hii ni VOT Media, tumechangamka.